Afunuliwe Bwana Yesu. Habari za uzima, uko salama? Mungu akubariki sana kwa kufika hapa leo. Ninakuombea Mungu ukutane naye leo. Haleluya. Kila jambo lako litimizwe leo leo. Amen. Mwambie jirani yako kila jambo litatimizwa leo. Amen. Mungu atakwenda kukubariki. Ninaamini umejiandaa kabisa ili kubarikiwa. Utaandika sasa mambo muhimu ya kufanya. Mambo muhimu ya kufanya ili Mungu akuhudumie. Mambo muhimu ya kufanya ili Mungu akuhudumie. Ili Mungu akuhudumie. Amen. Haleluya. Kuna mambo mengi sana ambayo unayajua. Yamkini umefundishwa sana na umeyasikia. Na ili Mungu akuhudumie inawezekana unajua ni nini cha kufanya ili ukahudumiwe. Amen. Wengi tumeambiwa kuhusu habari ya kuacha dhambi. Tumehubiriwa habari ya kusimama, kuomba. Mambo mengi sana umehubiriwa ili Mungu apate kukuhudumia. Amen. Lakini leo nataka nihubiri mambo manne tu ambayo ni muhimu sana, ambayo yatafanya uguse moyo wa Mungu kila wakati, ama umfanye Mungu atokee kwenye maisha yako. Haleluya. Wakati unakuja ibadani, inaweza ikawa ni sifa uko nayo ya kuwa ibadani kila wakati, lakini ndani ya kuwa ndani ya ibada kuna sifa inahitajika uwe nayo. Amen. Unaweza ukawa ni mwanajeshi unavaa gwanda, lakini ndani yako haujavaa sifa za kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo kuwa Mkristo na ukawa ibadani haitoshi kumfanya Mungu akubariki ama kumfanya Mungu atokee kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo yanahitajika yawepo kwako na hata huyaishi ili Mungu afanye kazi kwenye maisha yako. Haleluya. Jambo la kwanza kabisa ni uthabiti. Uthabiti, uthabiti. Kama Kiswahili kiko sawa, ni uthabiti, consistency. Uthabiti. Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo tutaliangalia leo, na linatembeaje na linaishije kwa mtu na linafanya kazi namna gani ndani ya mtu ili kumfanya Mungu asogee karibu ya huyo mtu mara kwa mara ama wakati wote. Haleluya. Tunaposema uthabiti ama consistency, tunaongelea kwa habari ya kung'ang'ana, kung'ang'ana, kutokuacha kufanya. Amen. Kutokuacha kufanya kila ambacho kinamfanya Mungu awepo kwako kila wakati. Haleluya. Vile ulipofundishwa, ulivyoambiwa, uliambiwa nini ili umuone Mungu, uliambiwa nini? Then ukae hapo ufanye, hata asipoonekana leo au kesho, lakini ufanye, uwepo, ng'ang'ane, ushike, ukamate ili Mungu atokee kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Haijalishi ni pilika ngapi ama za namna gani utakutana nazo. Haijalishi ni imani ngapi utapewa, ni maneno mangapi utapewa. Utaambiwa utakufa, utaambiwa hautofanikiwa, utaambiwa wewe hauna chochote, huwezi kufika popote. Lakini Biblia imesema nini kwa habari ya mtu kama wewe? Amen. Biblia imesema nini kwa habari ya mtu kama wewe? Unatakiwa kufanya nini? Ni kung'ang'ana. Haleluya. Kama ilikuwa ni ishu ya maombi, nitang'ang'ana Kupitia maombi mpaka nimuone Bwana. Kama ilikuwa ni kufunga, nitafunga, nitang'ang'ana nifunge, sitokubali kushindwa. Haleluya. Unahitaji kuwa imara. Ili uwe imara ni kuhakikisha kwamba kinachokupa uimara usikiache, ukishike. Haleluya. Haijalishi ni miaka mingapi imepita, haujaona pa kutokea, lakini umeng'ang'ania mahali pa kutoa baraka, umepang'ang'ania, umepashika vizuri. Amen. Haleluya. Umeng'ang'ana. Siku ulipojua kwamba Mungu anapatikana hivi, uliamua kukaa pale pale. Unajua hiki kipindi tulichomo ni kipindi ambacho naweza nikasema tuna uwepo wa Mungu, tunaukosa uwepo wa Mungu sana. Hiki kipindi hatuna uwepo wa Mungu unaojitosheleza. Kipindi hiki ni tofauti na kipindi cha zamani. Zamani wazee wetu hata wakati wanaamini kwenye miti, kwenye mawe, kwenye maji, kwenye misitu, kulikuwa kuna uwepo fulani unawazunguka na wameutumikia ule uwepo unawapa vitu. Haleluya. Wazee zamani walikuwa wakiomba mvua inanyesha, inanyesha kweli kweli. Sasa hivi omba uone mvua haiji, jua na jua ndo mnakuwa ndugu pamoja, na unafunga na kuomba. Leo hata ufanye nini, usemeje, mambo hayatokei, hayatokei kwa sababu kuna kitu umekiacha. Hakung'ang'ana na kile cha kwanza ambacho kilitokea kwako kikakuonesha Mungu, hakung'ang'ana kukishikilia. Haleluya, haleluya. Yes, ile njia ambayo ilikupa kicheko usipoishikilia itaondoka, utaanza kuishi kwa shida. Yule mtu aliyekupa furaha kwenye maisha yako, usipong'ang'ana kujua namna gani ya kumtunza awepo kwenye maisha yako, ataondoka. Ndivyo Mungu alivyo. Amen. Kama hauna utulivu wa namna gani ufanye ili changamoto ziondoke, changamoto zitakuwa ndo ndugu yako, kwa sababu hauna utulivu wa kuwaza namna gani ufanye. Haleluya. Tufungue Biblia, Warumi 5:4. Warumi 5:4 5. Warumi 5:4. Warumi 5:4. Anasema hivi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Haleluya. Umeelewa vizuri? Amesema kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Na saburi maana yake ni kukubali mateso, kukubali fedhea, kukubali kuhangaika, kukubali kutukanwa, kukubali mateso ya kila aina, ya kila namna. Amen. Maanake ni kwamba unapokuwa ndani ya mateso unakubali kupambana, na sio kuacha mateso yale, na sio kuacha vinavyokuzunguka, na sio kuacha wanaokusema vibaya, na sio kuacha sema unaona njaa unaamua kuikimbia. Unabidi uwepo mahali pale upambane. Haleluya. Kwa sababu ndani ya mateso yale, ukiwa ni mtu wa kufanya fanya mara kwa mara, kupambana kila ambacho kinakuja mbele yako. Amen. Kwa utulivu, kwa akili na maarifa, kwa heshima zote, ndipo Mungu anapoleta utulivu ambao ndo tumaini tunalitaka leo. Amen. Haleluya. Wewe hapa ulioko hapa unajua kabisa kesho yako inaweza ikabadilika. Ninaamini unaamini hivyo. Amen. Na uko hapa sio kwa sababu umekuja tu namtaka Mungu sana. Najua wewe sio kwa mtaka Mungu sana, unataka vitu vibadilike. Sasa mtake Mungu sana kwanza, alafu vitu atavibadilisha. Haleluya. Badilisha mtazamo ulionao ndani yako. Of course unaweza ukawa umechoka kuhangaika, umechoka mateso ambayo yako ndani yako, umeyachoka, lakini mateso hayataondoka pasipo kujua kwamba ndani yako unapambanaje na haya mateso. Haleluya. Anasema hivi, na tumaini alita hayalishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Pendo la Mungu limemiminwa ndani ya watu kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambao kila siku namfukuzaga, hayupo kwako. Ndio maana hatuna uwepo wa Mungu ndani yetu. Tunakosa uwepo wa Mungu. Amen. Kuna mtu anakuambia Nasikia kuomba siku hizi. Baada ya mwezi hakuambii tena. Amen. Ulipoanza kuomba kuna vitu ulianza kuvipiga, kuna sehemu ulianza kupaondoa, kuna njia ilianza kutokea. Haleluya. Sio wana wa Israeli waliosababisha bahari igawanyike, ni Musa aliyosogea uso wa Mungu na bahari ikagawanyika. Sio Mungu aliyoipasua bahari, aliipasua bahari baada ya Musa kuzungumza. Halo. Haleluya. Ni kweli naiona shida mbele yangu, but you have to talk. Lazima ongee na Mungu kuhusu ile shida. Lazima ongee na Mungu, haijalishi ni lini itafanyika, lakini ongea until afanye. Usiache. Ung'ang'ane, ung'ang'ane useme, ng'ang'ana. Hata kama utesi umekuwa mjinga kila siku kuzungumza kitu kile kile, kipambanie mpaka kitokee, usikiache ukaenda kwa kutafuta kingine. Malizana na hiki kwanza. Haleluya. Wakristo wa leo hata kwenye kuomba kwao mng'ang'ani. Nikikuuliza tangia wiki iliyo, tangia Jumatatu mpaka leo, nipe mpangilio wa maombi yako, uwezo ukanipa. Uhakika niko nao hapa. Na hakika hata kila mmoja hapa uwezo ukanipa mpangilio wa maombi yako ya wiki nzima. Manake mtu anayetaka kushinda ana mpangilio wa maombi. Haleluya. Haleluya. Tuna prayer points, lakini tuna point ndani ya prayer. Amen. Unaelewa vizuri? Tuna prayer points ambazo unakaa na diary yako unaandika kwamba hii wiki lazima niombee vitu vitatu. Lakini ndani ya vile vitatu kuna point ambayo Mungu anakupa yeye uzungumze ili vitu vingine vitokee. Lakini hapa hakuna mtu mwenye mpangilio wa maombi kwamba tangia Jumatatu nimepanga kwamba ni mpaka litokee. Fuatilia waliong'ang'ana kwenye Biblia walifanikiwa kwa sababu hawakutoka eneo kwenda eneo jingine pasipo kupata. Haleluya. Haleluya. Ushakuwa na uhakika wa chakula, unakuwa na amani. Ukiwa na uhakika kesho nitakula nini, amani inakuwepo. Ukiwa na uhakika mkiwa unalipa kodi, amani inakuwepo. Na ndio maana sasa mtu anataka kushinda lazima ng'ang'ane, ahakikishe kwamba ili jambo amelimaliza ndipo aende kufuata jingine. Kama ulikuwa na maombi ya kupiga madhabahu, ulitakiwa kupiga madhabahu mpaka umalize, ndipo ingia maombi ya kuvunja nira ama kuvunja vifungo ama kuvunja ama kuondoa chawi. Amen. Unang'ang'ana, usiache mpaka litokee jambo. Ambia mimi nitafunga mpaka nimuone Mungu. Nitafanya, nitafanya. Nitafanya. I remember one time nilikuwa na maumivu makali sana. Nilikuwa maumivu, naona vitu haviendi. Nikaona maisha yangu yamestuck. Sioni pa kutokea. Naona kila kitu kimesimama. Naona kila kitu kimesimama. Lakini huo ndio muda ambao nilikuwa naongoza kuahidiwa vitu vingi sana vyenye nguvu. Wenye pesa ananiahidi hata pasipo kumuomba, hata tukiongea tu. Na ndio kipindi ambacho niliambiwa kujengewa nyumba. Ni kipindi ambacho niliambiwa kununuliwa gari. Haleluya. Niliambiwa. Ni kipindi ambacho niliona kabisa nimetoboa. Kupitia tu vinywa mtu anakuambia, "Pastor, yani kuna pesa naitarajia ije, ikija tu mimi nimeahidi kabisa. Nimeahidi kabisa nitatoa milioni 20 ya kwako." Hivi mtu anakuahidi tu milioni 20 ya kwako, unaanza kuwaza kwamba hapa basi mimi mpaka hapa sina shida na maisha, walionitukana wote tutakutana. Haleluya. Akatokea tu mmoja akaja akasema, "Pastor, yani ilikuwa ni kuna pesa ikiingia." Amen. Kwa nini? Kuna pesa ikiingia. Akaambia nitatoa milioni 5. Hizo ngapi? Ni 25 tayari nikijumlisha. Niliahidiwa pesa mpaka zilifika milioni 50 ndani ya mwezi huu mmoja, na wote wanaongea habari za mwisho wa mwezi. Mimi ni kweli sababu mwezi ujao nitakuwa sio mtu ambaye nakamatika, nitakuwa napaa juu kama tai. Unasikia mpaka unaanza kuimba hata wimbo kama tai, napaa kama tai. Unaweza kuimba tu mwenyewe, unasikia furaha, unasikia amani. Haleluya. Mwezi ulipoisha sasa, unajua mtu aliyekuahidi na hujamuomba, kumrudia tena umkumbushe ni kazi.
Maana ukimgusha ni kama deni sasa. Kwa hiyo inabidi unyamaze kimya. Wote walinyamaza kimya. Wote, hakuna aliyenitafuta mpaka leo. Sasa nikaa najiuliza hizi ahadi zimeishaje? Lakini sio hao tu, kuna vitu vingine vya kawaida, vingine vya kawaida kawaida tu ambavyo nilikuwa naahidiwa havitokei. Havitokei. Nikasema no, kuna kitu hakiko sawa. Haiwezekani. Hao wote waliona mimi nafaa hivi vitu, lakini rohoni inawezekana sifai kupokea hivi vitu. Sasa natakiwa kudili na mara ambako ndiko kuna chimbuko la kwenda kuwaforsa watu wanipe. Amen. Haleluya. Kuna sauti ikanitokea ikaniambia, wewe ni mto ambao kila mtu lazima aje achote maji kwako, anywe, ashibe, aishi kwa raha. Sikuelewa hii sentensi, nikawa naiwaza ni nini? Mimi ni mto tena? Yaani mimi ni mto, kila mtu aje achote kwangu. Kivipi yani? Sasa nikawa sasa sio tajiri kama nitoe pesa, sina chochote. Mungu akaniambia, sikiliza nikwambie. Once usipokumbatia nguvu ambayo ilisababisha waje kukuahidi, amen, manake utasababisha hata na wao wakose ili wasikupe. Wewe uko hapa unalia kila siku, unahangaika kila siku, lakini ndio chanzo cha kuharibu kila kitu kwenye maisha yako. Wewe ndio chanzo. Hakuna mchawi anayekuja kuvuruga maisha yako pasipo yeye kuanza kufanya kazi ya kuvuruga. Haleluya. Mungu akaniambia kwamba sikiliza, nitakuonyesha cha kufanya. Baada kama siku mbili nikaota ndoto, niko ndani ya chumba. Chumba kilikuwa ni cheusi, yani kimefungwa milango yote, lakini ndani kuna taa kubwa inawaka iko mbele yangu pale. Mungu akaniambia ingia hapo, omba siku 7, afu nitakuelekeza cha kuomba. Nikaingia mfungo wa siku 7, nikajua hapa ni mfungo unanitafuta. Nikaingia siku 7, nikajitenga, nikawa ndiko ndani ya chumba kimoja. Siku 7 sikutoka, na nikafunga 7 kavu, sili sinywi, siku 7. Nikaingia nikaomba. Sauti ikaniambia wakati nimeanza maombi, tafuta taa, tafuta kitu ambacho kina mwanga, kiweke pale mbele. Nikaenda nikanunua mshumaa mmoja nikaweka pale mbele. Amen. Wakati nimewasha, Mungu akaniambia no, hakikisha hauzimiki huu mwanga mpaka siku 7. Amen. Kwa nikanunua mishumaa ya kutosha nikaweka pale. Ukisha naweka mwingine, ukisha naweka mwingine, hauzimiki. Niliomba. Sauti ikanitokea usiku ikaniambia, sikiliza, kuna roho iko kiunoni mwako, ni kamba inatoka sehemu. Nikapelekwa, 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 nikaona ni kama kaburi, lakini juu kuna chumba kimejengwa, ni kama choo fulani hivi, alafu kamba ni kama iko ndani kule imedumbukizwa. Nikaambiwa vitu vyako viko connected na hii kamba, vimekufa kwako, vimekufa. Sasa unatakiwa kuomba kuikata hii kamba, na ukishamaliza kuikata usiache kuendelea, usiache kuomba, endelea kuomba mpaka kila kitu kisimame. Haleluya. Nikaomba, nikaomba, nikaomba kweli kweli, nikaomba kweli kweli. Siku ya 5 nikaota ndoto, niko natembea, nina kamba kiunoni, ninavuta vitu, ninavuta, lakini ile kamba imeshakuwa fupi, ila nyuma kulikuwa kuna magari yamefungwa kwenye kamba ile. Yaani kamba baadaye ina kama zile chaja ambazo zina nani nyingi zile. Kwa kila hii nyingine ina nyumba, ina gari, hii ina pesa, alafu nyingine ilikuwa ni ndogo, ina pete ya ndoa iko na yenyewe pale. Kwa hiyo vyote navifunga, ninavuta lakini kwa shida. Ninavuta kwa shida. Akatokea mzee mmoja akanambia, mwanangu, hivi ndivyo wanaofanikiwa wanavyopambana. Pambana mpaka uone ushindi. Nikasema, mzee, nimechoka. Akasema, wanaopambana huwa hawachoki, pambana mpaka mwisho. Nikasema hapana. Akasema, sikiliza, njoo nikwambie, imeandikwa na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nikasema Basi umeniambia neno limenipa uzima, nasikia nguvu. Ndio maana ukiwa unaomba ukatamka imeandikwa, kuna nguvu unatembea nayo rohoni, inasababisha shetani asogee kwanza nyuma, akuache uendelee, kwa sababu kuna nguvu umeitamka ambayo sio ya kwako, iko ndani ya neno. Uko na mimi? Unanielewa vizuri? Leo nafundisha. Sasa nikaendelea, nikastuka pale pale, nikasema hapana, nakamata huu mstari, imeandikwa hii, naikamata. Nikaanza ikaa ni kama wimbo wangu wa taifa. Sikuomba chochote, ila nikaa naongea hivyo vitu. Sikuomba chochote, nikaa naongea tu imeandikwa, nayaweza mambo yote katika njia ya nguvu. Imeandikwa, naweza mambo yote. Nikaa ndo kama wimbo. Sikuomba chochote, ni mstari tu huo. Ghafla nikapata ka usingizi, nikalala pa. Akatokea mtu ana upanga. Akaja akanishika kiunoni, akakata, ilikuwa ni kubwa, akaikata huku na huku akaikata. Alafu naangalia nyuma, naona vitu vyangu vyote vile viko pale. Sauti kaniambia nenda uvichukue. Ghafla ndoto ikabadilika, naona niko ndani ya nyumba, nje kuna gari, naona maisha mazuri, sio ya kawaida. Mungu akanambia haya ndio maisha ambayo utakuja kuwa nayo baadaye. Umeelewa? Lakini ndio utakuja kuwa nayo baadaye, sio leo. Baadaye sio leo. Maana kuanzia leo pambana mpaka yatokea maisha. Tayari uko ndani ya njia ya maisha, lakini haujafika kuishi. Kwa hiyo pambana, ng'ang'ana, usiende kinyume na ambavyo mimi nataka uishi. Pambana mpaka utoboe, ufike pale, umiliki nyumba yako, umiliki gari yako, umiliki vitu vyako, umiliki ndoa yako. Haleluya. Wakati naendelea kuomba, niko naomba, nikasikia kiu ya kuombea malango ya ndoa. Wakati naomba nimefunga macho, sasa niambia fungua macho. Nafungua macho, nasema angalia chini. Naona chini kuna barua imeandikwa hautooa kamwe. Haleluya. Lakini kule niliambiwa tayari, ila usiache. Ni kweli ndoa ipo, lakini utoipata mpaka upambane. Haleluya. Kwa hiyo nikaanza kuomba ili kudili na karatasi ifutike kwenye miguu yangu iondoke. Manake nimefungwa hatua zangu kuelekea kwenye ndoa. Nikaanza kupambana kuzifungua hatua na kukamata malango ya ndoa. Hatumiliki hivi hivi. Mungu alishatupa kweli, lakini tumenyang'anywa kwenye mandhari ambayo hata sisi wengine hatujui tumenyang'anywaje. Tulipozaliwa, tulipokuwa matumboni hatujui, lakini tumenyang'anywa. Nikaanza kuomba, nikaomba, nikaambia sasa uko tayari, unaweza ukaoa. Na wakati unasema na sasa Mungu Baba asante, nimemaliza, yamkini kumbe mwenzako kumbe anayekuja na yuko hoi. Haleluya. Aviji hivi hivi. Yaani sikiliza, kung'ang'ana manake ni kwamba kaa pale, hakikisha unatoboa. Kupitia tu neno, kupitia maombi, kupitia ibada, kupitia Mungu, kupitia sadaka, kila kitu kitimie. We hapo unataka vitu vije tu unavyotaka, haviji hivyo, kwa sababu kwa ulimwengu wa roho washaviandaa namna ambavyo wanataka wao. Kwa uwezo ukapata hivyo unavyotaka pasipo kung'ang'ana. Iweke sheria, weka ratiba, weka kuwa ni mtu wa maamuzi kila wakati. Fanya vitu vinavyotokea. Haleluya. Tumeelewana kwenye kung'ang'ana hapo? Uthabiti ndivyo ilivyo. Uwe imara, uwe hodari na moyo shujaa. Maana kwamba Yoshua, nimeshakuandaa, nishakuona unafaa. Lakini bila uhodari na ushujaa utoboi mwanangu. Safari unao ni kubwa kuwapeleka watu, kuwafikisha kule. Unahitaji power, unahitaji kujiamini, unahitaji kufocus. Utembee ufike. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu lazima vitokee, lakini anayefanya vitokee ni wewe. Wewe ndiye unayefanya vitu vitokee. Haviwezi kutokea kama usipoamua vitokee. Unanielewa? Wangapi wanataka kufanya biashara hapa? Wanataka kufanya biashara. Amina. Umeona unavyotaka kufanya biashara? Biashara hizi ikatokea mpaka uamue. Haleluya. Yaani biashara haiwezi kutokea mpaka uamue. Sasa utalala utaamka na maamuzi hayo ndio uanze kuyafanya. Nafanyaje? Naanza kuwaza. Nimfuate Daniel anipe mtaji? Ni maamuzi yako kutoka kumfuata Daniel kumpa mtaji. Niingie maombi nifunge? Nimombe Mungu? Nijitenge kwanza, niende polini nipambane, nivunje ili nifunguliwe.
Ni maamuzi yako. Lakini na kuchunguza akili zako zinafanya kazi au kuna shida kwenye akili. Sio ukachanganya biashara. Haleluya. Nataka kuoa. Sikiliza, tusidanganyane hapa. Tusifanye nini? Kinachooa na kuolewa sio miaka, ni akili. Haleluya. Ukiwa na akili unaruhusiwa kufanya kila kitu as long as unakimanage kupitia ufahamu wako ndani ya kichwa chako. Lakini eti na miaka 30, kuna mtu na miaka 30 na miaka 40 akili zero. Mbona ukimwachia nyumba huyo sijui kama tunatoboa. Why? Kwa sababu akili hazimo. Kwa namna ya kung'ang'ana pia unahitaji kuwa na akili ndani ya kichwa chako ili vitu vitokee. Haleluya. Unahitaji. Mimi nakumbuka 2017 kuna maombi nilifanya. Leo ni Jumapili. Nadhani wiki mbili zilizopita ndo nimepata majibu ya 2017. Uko na mimi? Kuna maombi nilifanya 2017, nimepata majibu wiki mbili zilizopita. Lakini ambayo nilivyoyapata sikuwahi kuyaacha kuyaomba tangia 17 mpaka nilipopata. Na nilipopata nikabidi muulize Mungu nini kifanyike baada ya hapa. Nahitaji kuweka nini kwenye pointi hii ili mnyororo uendelee kuwa mrefu wa kubarikiwa kupitia hapa. Ndio kung'ang'ana. Haleluya. Uko na mimi? Tumepotea. Tumeondoka, tupo kwenye nafasi zetu kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vinatokea, kwa sababu kuna watu wengine tulitakiwa kubarikiwa tukiwa mahali fulani au tukiwa na watu fulani, tuliwaacha kwa sababu hatukuamini namna ya kubarikiwa. Haleluya. Kwenye maisha yangu mimi siwezi nikakuacha wewe pasipo kusikia Mungu. Kwa sababu nikikuacha kwa sababu ya mazingira naweza nikapoteza baraka za wakati wewe ndio umeleta baraka hizo. Haleluya. Sio, unaelewa vizuri eh? Mungu alikuwa hajui kwamba Rahabu ni kahaba. Alikuwa anajua. Kwa nini awachukue hawa wakina Yoshua waende pale? Na hawa watu wako ndani ya mfumo wa Mungu kabisa wa utakatifu. Kwa kuna watu wengine tunakutana nao ni wana baraka zetu, lakini tunawaondoa kwa sababu ya kukosa akili. Na kuna watu wengine kwa sababu ya tabia tulizonazo tumewaruhusu watoke kwenye maisha yetu kwa sababu hatujui namna Mungu anavyotubariki. Hatupendi kung'ang'ania vitu. Kuna mtu yuko hapa anakuambia mimi siwezi kumnyenyekea, yeye ni nani? Haleluya. Lakini mkamleta kwako huyo mtu, anahitaji kutoka kwake akupate, akupe. Ila kwa sababu ya tabia yako ya ndani ya kujiona kwa nini unyenyekee mwanadamu ama unyenyekee mbele ya mtu. Hawa yani kivipi? Haleluya. Haleluya. Ng'ang'ana. Mwambie mwenzako ng'ang'ana. Mwambie tena ng'ang'ana mpaka upate. Mwambie ng'ang'ana mpaka upate. Haleluya. Yes. Huu ni mstari ambao unausema mara kwa mara. Kila siku nausema. Kila siku nasema. Mtaniambia umeandikwa wapi? Yakobo anakuambiaje? Sikuachi mpaka ufanye nini? Mpaka unibariki. Kwa sababu miaka yote ambayo mimi nimetoka huku sijawahi kukutana na mtu mwenye nguvu kama wewe. Kwa through you kuna kitu kikubwa uko nacho. Sasa achilia kitu hapa kwangu ili mimi nitoboe, nitoke hapa nilipo. Na Mungu anapoona kabisa kama sasa umeingia mpaka kwenye koo lake, anaamuru kuondoa ambacho hakistahili kwako ili aanze kutembea na wewe. Sema Bwana Yesu, chochote kile kilicho ndani yangu, kilichonivaa mimi na kusababisha niwe mtu wa kawaida, leo nasimama ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nitang'ang'ana pamoja na wewe kwenye njia yako ambao leo hii nitaipokea, ili yote haya yaondoke juu yangu, yaame kabisa, yaachie mwili wangu, yaachie nafsi yangu, Iachie jina langu, iachie wakati wangu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Yes. Akasema uondoki hapa mpaka unibariki. Hapa sikuachi mpaka nibarikiwe na wewe. Manake ni kwamba nimeona mahali ambapo pana maji, lazima nipashike hapa, nisipaache ili mimi nishiriki. Haleluya. Na mtu mmoja alinipigia simu, ambia Apostle, nimetembea makanisa mengi sana, natafuta kupona, siponi. Nilivyokutana na wewe, umeniombea, nikaanza kumuona Mungu, lakini bado vitu vingine haviishi Apostle. Nahisi kukata tamaa, nahisi kuchoka. Amen. Nikamsikiliza, akaongea vitu vingi sana. Akasema kuna ndugu yangu, ni shangazi yangu, nimeongea naye muda so mrefu, ameniambia na amenishauri na nimeona nadhani nifanye hivyo. Akasema ana mtu wake huwa anamsaidia na mambo huwa anakwenda, na mimi sasa naona niende huko pia nijaribu. Nikamwambia baba, ulichoniambia kwako ni sawa, lakini narudi kwako tena nikuulize swali. Wakati unakuja na kuombea mimi, ulimfuata nani? Ulimfuata mimi, ulimfuata Mungu? Akasema nilimfuata Mungu. Akasema no, ulinifuata mimi. Na ndio maana ukinifuata mimi, kuna siku mimi nakuja hapa sina baraka zako wewe na baraka za mwingine. Haleluya. Usipolijua hilo utateseka. Haleluya. Kuna siku mimi nasimama hapa siwezi kuwabariki wote hapa. Hapa mimi na ufunguo watu special tu ambao Mungu amewaandaa leo wapate. Ndio maana nasema kaa ibadani kila wakati, ili siku yako ikifika ufanye nini? Upewe. Haiwezekani kila Jumapili iwe ya kwako. Ila kila unaposimama mbele za Mungu ni unalinda ulicho nacho kisiondoke, ili Mungu aendelee kutoa utukufu kupitia wewe. Haleluya. Nikasema sasa, kwa sababu ulikuwa na moyo uliovunjika, ilikuwa ni ngumu kuzipokea baraka hata siku ambayo nilikuwa nazo za kwako. Kwa sababu ulikuwa na machozi na unalia, ulikuwa ni ngumu kubariki, kwa sababu wewe tayari ushaamua Mungu wako awe ni Mungu machozi, awe ni Mungu kata tamaa, awe ni Mungu hivyo. Na ndio maana sasa umeshaurika na umekamatika, sasa unaenda kule ambako hutakiwi kwenda. Amen. Nikamwambia sikiliza, nikwambie, kinachokutesa wewe ni hujasimama katika zamu yako. Hauna zamu special ambayo inakupa nafasi kuona uso wa Mungu, ila una zamu ya kuangalia utendewe. Una zamu ya kuangalia kutendewa kila kitu, kila siku utendewe wewe, vitu vinyooke. Na ndio maana hata hapa mna misemo ambayo sema mambo yangu hayaendi mtume. Ndio misemo ambayo mnatuleteaga sisi, mambo yangu hayafanya nini? Hayaendi. So simuoni Mungu kwenye maisha yangu. Ili tuanzie hapo kurekebisha njia ambayo unaifuata ili Mungu afanye nini? Aonekane kwako. Uko na mimi? Haleluya. Yes, hizo mentality ambazo tumekuwa nazo ndizo ambazo zimetuondoa machoni pa Mungu, na tunashindwa sasa kushikilia lile bomba ambalo linaachilia baraka. Sema nitashikilia kuanzia leo kwa jina la Yesu, nitashikilia nafasi yangu yenye baraka kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Anasema kwa maana hapo tulipokuwa tuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Yesu alipokufa kwa ajili ya waovu, hata pale ambako hatukuwa na nguvu, kufa kwake na kufufuka kwake kumetupa sisi nguvu ili tusimame kupitia yeye tuweze kufufua kila kilichokuwa kimekufa kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo vimekufa, yamkini mwanzo vilikuwa vinatembea, Lakini rudi hapo usome hili neno. Yesu alipokufa, kumbe tulipata nguvu, tuligaini tena vipawa na karama na neema ambayo tulizipoteza, ili sasa Mungu atembee pamoja na sisi kwenye kila nafasi. Haleluya, haleluya. Kinachokumaliza haung'ang'ani, kinachokumaliza hauna moyo wa kukamata wakati wote wa shida na raha, ila una moyo wa kushika wakati wa raha peke yake. Haleluya. Kuna mtu ambaye hajawahi kufiwa hapa? Hujawahi kufiwa? Si wote tumefiwa, si ndivyo? Kuna mtu amefiwa baba hapa? Umefiwa na baba, nyosha mkono hivi. Aliyefiwa na mama? Waliofiwa baba na mama? Haleluya. Kuna mtu ashawahi kufiwa na mtoto? Umefiwa na mtoto wako? Amina. Kati ya hawa watu watatu, aliyefiwa na baba ama aliyefiwa na mama ama aliyefiwa na baba na mama na hao aliyefiwa na mtoto, nani ana machungu sana kwenye msiba? Wote? Wote? Ni kweli? Unaishi nani? Nani ambaye anakuwa na uchungu anaweza hata ukamdaka anataka kuingia sehemu? Yaani nani? Alifiwa na mtoto? Okay. Sa inategemea na wakati. Amen. Inategemea na wakati. Wakati ambao unatokea, ila kwa mtoto haitegemei wakati, ni wakati wowote. Ila kwa mzazi inategemea na wakati. Sasa mzee kashapiga 100, sasa pumzike tu. Haleluya. Mzee kashapiga 100, anataka kung'ang'ana tena kufanya nini duniani? Apumzike, ale bata na walioko paradiso. Amen. Ni uongo ukweli? Kwa mtu nishakumwambia akasema, "We, hauna huruma." Nikasema sasa sina huruma za nini? Mzee kaanzia 0 mpaka 100. Ameona kila kitu. Hakuna ambacho hajakiona. Vyote amevisikia. 100. Amen. Kwa sababu lazima kila mtu afanye nini? Aonje kidogo. Alafu baadaye atajua sasa pa kuelekea. Lakini sasa mtoto hivyo. Lakini sasa ukichukua yale maumivu ambayo unayapata ukiwa umefiwa, ukiyaleta yale maumivu, cha kushangaza baada ya muda huwa yanaisha. Huwa hayaendelei tena. Hata ukimkumbuka marehemu au mtoto, yani maumivu hayapo kama ile siku ambayo amekata moto pale. Hayapo vile, yanapungua ama muda mwingine yanaisha kabisa. Wewe kusema jamani, ile jamaa alikuwa na moyo mzuri, na unaongea unacheka. Haleluya. Ndivyo maisha yalivyo. Kuna wakati lazima ulie na ulie sana, na kuna wakati lazima ucheke na ucheke sana, na kuna wakati ambao hakuna kulia, hakuna kucheka, havieleweki. Anasema kila kitu ni batili hapa duniani, lakini nini cha maana ni kushika ulicho nacho, ung'ang'ane. Amen. Point ya pili, uvumilivu. Point ya pili, uvumilivu. Wazungu wanasema endurance, wengine patience, vyote hivyo vinazungumzwa. Haleluya. Haleluya. Uvumilivu ni hali ya kungojea, hali ya kungojea kitu au jambo mpaka kitokee. Haijalishi ni muda gani kitatokea, ama kuna ugumu aina gani unakutana nao kukipata kile kitu. Uvumilivu. Uvumilivu. Amen. Uvumilivu. Nimekwambia niliomba 2017, nimepata majibu wiki mbili zilizopita. Unahisi nini kimetokea? Ni uvumilivu. Amen. Haleluya. Unapopoteza jambo ama linapokuwepo jambo ambao una uhakika kwamba litatokea, kitakachokufanya ushinde na ufike mbele ni kuvumilia. Lakini wakati unavumilia, kuhakikisha kwamba unang'ang'ana. Haleluya. Waliovumilia ndio waliokula.
Waliovumilia ndio ambao walipata na walifurahi. Waliovumilia. Mtu yeyote ambaye alipita shortcut alishia njiani. Manake Mungu hawezi kumhudumia mtu kama huyo. Mtu yeyote ambaye ni mvumilivu katika Bwana, huyu mtu ametunza sheria za Bwana na anatembea katika ile njia sahihi ambayo inatakiwa. Uvumilivu. Haleluya. Haleluya. Ni uvumilivu. Manake mvumilivu huwa na maswali mengi kichwani. Nifanye nini ili nifike kule ambapo mimi nataka kwenda? Nifanye nini? Wengi ambao hawakuwahi kuvumilia walipata shida. Walipata shida. Mungu kama ana agano na wewe kwenye maisha yako, ilo agano litunze, nenda nalo. Ilo agano ndilo litakalokupa maisha na kukuinua. Haijalishi ni miaka mingapi itapita. Haleluya. Uvumilivu. Sara akuvumilia. Aliona kuna shida kwenye kuzaa kwake. Akaona mume wake aingie kwa kijakazi amzalie mtoto. Hata leo vinafanyika. Kuna wanandoa wapo ambao nimewaona, wengine mashuhudia. Mungu anasema nini kwa habari ya tumbo lako? Mungu hajasema uende chukue siku mbegu su utapandikizwa uzae. Mungu hajasema vile. Unajua ambacho unapandikizwa? Hem, twende tu vizuri. Umefunga ndoa na mimi, ndoa takatifu. Haleluya. Tumefunga pamoja madhabahuni pa Bwana. Hatujapata mtoto. Alafu unakwenda sasa unachukua mbegu ya mwanaume mwingine. Wanapanda pale. Amen. Wanapanda, na akishapanda unakuja unazaa. Sasa ukizaa tunaanza kujiuliza hapa, nani mjanja hapa kati ya shetani na wewe? Nani ana akili? Haleluya. Ni kweli Mungu alikutokea akwambia, Rehema, hapa haiwezekani, nenda upandikize. Sasa nitamuuliza Mungu, nini maana ya ndoa yangu? Ndoa yangu ilikuwa niolewe ili nipandikizwe kutoka nje na sio mwanaume huyu au mwanamke huyu. Halo? Baadaye inatokea wewe unahisi unalea mtoto kisha kwako huyo ana miungu mingine, ana tabia nyingine, ana maisha mengine rohoni ambayo hakuhusu wewe. Haleluya. Leo unakuwa haupati watoto, unakwenda kwa mganga, anakuambia ili upate mtoto tusukume dawa. Na wewe unasema chochote kitakavyokuwa, unaona unasukumwa dawa. Na kusukuma dawa maana yake unalala na mganga. Anakuambia ili njia nzuri natakiwa nipake dawa hapa ingie huko ndani mpaka kwenye kizazi. Na unasema naona akili. Na unakuja kanisani ribobobo shababa rebo sikata, unaomba, unaabudu, unalia machozi, unamlilia Bwana, unatoa mpaka sadaka. Sadaka zako kwa nini unazitoa, unazitupa? Tunza sadaka zako hizo. Mwekee Mungu mahali ambapo Mungu ataketi, atakuwa pamoja na wewe. Vumilia. Vumilia, omba. Nani aliomba akashindwa mbele za uso wa Mungu? Nani aliomba kwa bidii asimuone Mungu? Hayupo. Haleluya. Usifanye kitu kwa akili zako kwa sababu kumenyamaza, kuko kimya. Mungu anamwambia sikiliza Ibrahim, rudi kwa mke wako, msikilize atakachosema ndicho ufanye. Why? Haukunisikiliza mimi. Nilikutokea nikakwambia nitakupa uzao. Uzao wako ukiweza kuhesabu hapa au nyota, ndivyo utakavyokuwa na uzao wako. Maana ilikuwa kumbe Mungu ashaongea atampa uzao nani? Lakini hakumwambia lini. Haleluya. Akumwambia lini atampa, ila amwambia nitakupa. Kwa ilikuwa ni yeye kuendelea kung'ang'ana kushikilia neno. Alibeba liwe nyumba yake, maisha yake, ili litokee ambalo Mungu amesema. Haleluya. Haleluya. Yes. Wakati mwingine Mungu anakuambia nakubariki, nitakubariki, utatajirika. Mungu aliponionyesha magari, nyumba, akanionyesha, hakuniambia ni mwaka gani, hakuniambia. Kazi ipo kwangu kuhakikisha kwamba navipata. Haleluya. Alipoambia Ibrahim kwamba watakwenda hao watu ambao watakuja kuishi nchi hii, watakwenda kuishi nchi ya ugeni ambao watakaa kule miaka mingapi?
Mingapi? Miaka 400. Walipokwenda, kwa sababu hawajui chochote, wako pale tu. Nini kinatokea? Waliishi mpaka na kuzidi miaka ambayo Mungu alitamka. Mungu anaweza akakubariki akakwambia kesho nitakubariki saa 7, lakini hiyo baraka ikaipata baada ya miaka 7 ijayo, kwa sababu ya kutokung'ang'ana na kutokuwa mtulivu wa kuvumilia. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu lazima vifanyike. Kuna watu mimi nawajua na ni wasomi. Mungu anisamee kwa sentensi hii. Ni wasomi, wana madegree, wana masters. Nawajua kabisa. Nawajua kabisa hivi hivi macho macho. Lakini sio akili zao ambazo zimewapa degrees. So najua kabisa vile vichwa havina akili. Navijua. Haleluya. Ni kwa sababu ya kutokuangalia. Unajua unapoharakisha kwenye maisha ndio chanzo cha kupotea kwenye maisha pia. Hautotoboa. Tufungue Biblia. Mithali 3:1-4. Mithali 3:1-4. Asema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Unaelewa vizuri? Kumbe vyote ambavyo tunavifanya ni mbele ya Mungu na mbele ya nani? Ya wanadamu. Usije ukapotea hapa. Amesema tunza sheria zake. Hata kama vitu haviendi, lakini tunza sheria zake. Usitoke kwenye mstari. Usitoke. Amen. Usitoke. Tunza nafasi ambayo Mungu amekupa, hata kama vitu havieleweki. Nenda hivyo hivyo. Nenda hivyo hivyo, pambana, omba mpaka umuone Mungu anatokea. Pambana, omba mpaka Mungu atokee. Pambana, omba mpaka Mungu azungumze. Pambana, omba mpaka ujue hatima hilo jambo wewe inakutesa. Haleluya. Haleluya. Yes. Kama uliona umeenda kanisani hauelewi, ni wiki 2 ya 3 sasa. Badilisha staili sasa, kwamba nitakwenda kanisani lakini acha niongeze muda wangu wa kutafuta uso wa Mungu. Niangalie. Kama nilikuwa naomba ndani ya masaa 2 na sijamuona Mungu, acha niweke la 3 nione kama nitamuona Mungu. Haleluya. Kama nilikuwa nasoma Biblia ndani ya nusu saa, acha niongeze niweke nusu saa nyingine iwe lisaa, nione kama Mungu nitamuona. Kuwa ni mtu wa kuchallenge njia yako ya kutafuta uso wa Mungu. Ichallenge ile njia. Haleluya. Sio tena kusikiliza maumivu. Wanaosaidika ni Mungu na wanaompenda Mungu na kumtafuta Mungu kwa bidii. Hao ndio wanaosaidika na Mungu. So wewe ambao umekaa umetulia, unafikiria Mungu akupiganie. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Yes. Kuna mtumishi mmoja ana neema zake. Yaani ana neema zake, ana neema za kwake, ni za kwake kweli kweli. Lakini kila mtu amepewa neema kama hiyo ya mwenzako, hata kama hazifanani, lakini kuna namna zinafanana. Haleluya. Lakini tunatofautishwa na muda. Kuna mtu akizaliwa anazaliwa kwenye familia ya kitajiri, kuna mtu akizaliwa anazaliwa kwenye familia ya kimaskini, na kuna mtu ambaye ana pesa nyingi lakini amezipata ukubwani. Kuna mtu amepata pesa alipokutana na mjomba. Yaani ndivyo maisha yalivyo. Yule anajua viongozi wa nchi ya ndani na nje. Ana neema hiyo. Yaani akisema naenda Kenya, akikaa mwezi lazima akutane na rais. Yaani hiyo lazima. Aombe asiombe. Amen.
Amen.
Akisema naenda Nigeria, akikaa Nigeria kama wiki, atakutana na waziri mkuu. Yaani la, atakutana naye. Hata kama ana uhitaji wa kuongea naye, lakini utakuta anakutana na mtu ambaye ana mahusiano na waziri mkuu au ana safari ya kukutana naye. Yaani kuna mazingira lazima yatokee hivyo.
Mimi nikasema nikipata hii neema nitafurahi. Mungu akaniuliza utafurahi ili ikusaidie nini? Haleluya. Hii neema unayoitaka kwako ya nini? Amen. Sasa sikasema sikuelewa. Sikuelewa. Baadaye nikaanza kuomba. Tunaombaga Mungu nikutishe na wakuu. Si unaombaga eh? Unajua wakuu gani wanaombaga uketishwe nao? Na shai kuomba hiyo maombi, kuketishwa na wakuu. Inua mkono kama ushai kuomba kuketishwa na wakuu. Yaani unataka kupindua maombi ambayo unayaombaga hapa kila siku na wasikiaga mbele yangu mimi. Si ndivyo? Haleluya. Kuna mambo ambayo unafanya hayana tija, hayana maana kwako. Kwa sababu hata na wewe bado hujajiombea kukamilika. Mungu ananiambia omba kwanza ukamilike, halafu utaomba uketishwe na wakuu. Kwa sababu wakuu washaketishwa kwenye nafasi, wewe hujaketishwa bado kwenye nafasi ile. Haleluya. Sasa kuna siku ngasikia sasa hapa unaweza kuketishwa na wakuu, unaweza fanya nini? Lakini tangia nilivyoambiwaga sijai kuketishwa, sijai kukutana na mkuu mmoja nikakaa naye. Sasa nikaa na wazo wakuu ni akina nani? Kila mmoja hapa anasema awe si ni waziri, awe si ni rais. Sikiliza, wakuu ni mmoja yeyote ambaye amekuzidi kipato, akili, ufahamu, ni mkuu kwako. Umeona eh? Haleluya. Yeyote ambaye amekuzidi ni mkuu. Huyo atakusababishia ukutane na mwingine anayemzidi yeye mpaka mkuu wa mwisho ambaye Mungu amekupangia ukutane naye. Haleluya. Lakini vyote hivyo vinahitaji uvumilivu. Uvumilie. Upigwa, vumilia. Nakumbuka tumekuja hapa, tulikuwa na ubiri hapa, mvua ikianza kunyesha inanitandika kweli kweli, na roho hapa inatoka huku yote chwa inaingia ndani. Washirika walikuwa wanakaa mpaka wanasogea huku. Hapa juu kulikuwa kuna tuta kama kaburi hivi liko hapa, lakini hatukuona haya kuanza ibada. Haleluya. Hey, sasa tungesubiria Mungu. No, ndani ya uvumilivu huwa kuna matunda yenye uhai. Vumilia. Mungu nifundishe kuvumilia hata magumu ambayo nakutana nayo, lakini Mungu nipe nafasi ya kushinda kila majaribu ambayo nakutana nayo, ili Baba nisianguke. Maana unajijua rahisi kuanguka. Haleluya. Tuko salama? Tuko pamoja? Fungua Luka. Luka 2:52. Luka 2:52. Inasema hivi: na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu Yesu Kristo aliendelea kusimama katika nafasi yake, hata kama alikutana magumu kiasi gani, akuiacha njia iliyo sahihi. Aliendelea kuatamia ile njia, aliendelea kutazama ile njia ambayo inafaa, ili sasa Mungu ajitukuze kwenye maisha yake. Haleluya. Lakini siku moja tu wewe ilitosha kukutoa kwenye uso wa Mungu kabisa, na mpaka leo yamkini haupo ila hujui, kwa sababu ya hivyo kutokuelewa nini cha kufanya kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mwambie Mungu akupe watu watakaogeuza imani yako kwa ajili yake. Sio akupe watu watakaoleta pesa na kazi. Mwambie Mungu, nipe watu watakaobadilisha imani yangu, watakaobadilisha mtazamo nilionao juu yako. Niwe na mtazamo chanya ambao unazaa, ambao unasababisha mimi nifanikiwe kupitia wewe. Nipe watu watakaokuwa ni washauri, hata pale nitakapokuwa mimi siwezi, wasimame wao ili mimi nitoke sehemu kwenda sehemu nyingine. Nipe watu. Nipe watu watakaosababisha mimi niache kila kitu nikutafute wewe. Nipe watu hao waje kwangu. Nipe watu. Usitake watu wa kuleta chakula kwako. Omba hata watu ambao watafundisha uvumilivu ndani yako ili ufanye, ili utembee. Haleluya. Dada mmoja ametoa mimba 11. 11. Nimekutana naye ndo amekamilisha 11. Aha, sasa tukawa tunaongea, akaanambia Yuko ndani ya ndoa mwaka wa 3 azai. Akanambia, mtumishi wa Mungu, siku ambayo nitapata mimba mimi sijui nitamtolea Mungu nini, sijui nitampa Mungu nini, sijui popote nitakapokuwa. Nikamwambia vumilia, endelea kuomba na Mungu atakupa. Nikamwombea pale, wakati namwekea mkono, mkono ukapigwa, mkono wangu ukapigwa, nikaurudisha. Nikanyamaza kimya, nikasema kwa nini nimepigwa mkono? Amen. Mungu akanambia nimemfunga tumbo mpaka miaka 20 ipite. Sasa nani atavumilia kukaa kwenye umeona wengine ambao tunakwenda kuongeza kupata mbegu za wengine tupande tumboni. Unapanda kwenye kizazi ambacho kimefungwa, mtoto anazaliwa ni matatizo ya dunia. Haleluya. Sasa nikawaza nimwambie kweli huyu. Kwanza nikimwambia hatonielewa na hatoamini na ataona kabisa mimi sio mchungaji tena kwake. Nani atakubali akae na mimi miaka 20 ndo apate? Hapa ndo wengine ataambia wewe kanywa mafuta, ukinywa mafuta lita 1 unafungua tumbo. Na mlivyokuwa mna imani za ovyo, mnachukua mafuta mnakunywa lita. Mwingine anakuambia chukua chumvi, ufunge mafundo 7, ufunge kiunoni, zikate mapooza kwenye kiuno. Na unafunga chwa. Aibu, unashika kabisa na amuru chumvi kate mapoza. Kumbe kuna damu 7 zinazungumza, zinaongea, zinaongea, damu 7 zinaongea. Na Mungu ashapitisha kwamba hizi damu zina haki kulia machoni pangu. Lazima nikufunge tumbo lako. Miaka 20. Tukihesabu miaka ya Sara alizaa ni miaka 90, si ndivyo? Ni 90 au 80? Sasa ukihesabu miaka 90 kuanzia 0 mpaka 90, manake aliolewa akiwa na miaka chini ya, hakuwahi kupata mtoto. Oya, Mungu alimfungia nini Sara? Hatujui mpaka leo, lakini anasababu kwa nini alifunga. Ni utukufu tu wa Mungu. Haleluya. Mwambie Mungu hata kama anavumilia, lakini Mungu naomba nivumilie kwenye wakati sahihi na majira sahihi na hali sahihi. Nisije nikavumilia kwamba kumbe mimi ndo shughuli maalum ambayo nilikuwepo nikaharibu kitu ambacho mimi napitia hapa. Haleluya. Uko na mimi? Ila ngapi hiyo? Ya pili, ya tatu. Bidii. Hard working. Bidii. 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 Hali ya kuonyesha juhudi juu ya jambo ambalo unalifanya. Bidii. Haleluya. Siku moja Mungu akanitokea akaniambia hivi, hiki unachokitaka ili ukipate kinapatikana hivi. Sasa sikiza alivyoniambia kinapatikanaje. Akanambia utaomba mara 3 kwa siku, saa 10 mpaka saa 12 asubuhi, saa 6 mpaka saa 9 mchana, saa 4 mpaka saa 7 usiku. Umenielewa? Sasa nikaona kazi ipo. Kwa hiyo nikaanza kuomba vile vile ambavyo Mungu amesema na mimi. Wakati naomba nikawa nashangaa nguvu za Mungu zinaingia ndani yangu, sio nachotaka kinaingia kwangu. Amen. Nilipoomba sana nikashangaa kwenye ndoto, ndoto zangu zinabadilika, naanza kuona ushindi peke yake. Alafu nikapata nilichokuwa nakitaka. Siku nyingine nikaingia maombi, nilikuwa naomba nipate kibali. Kuna sehemu nilikuwa nataka niende ili niongee nikubalike. Mungu akanambia ukitaka upate kibali njoo nikufundishe. Hakikisha ndani ya asubuhi mpaka jioni una masaa 6 umeomba.
Amen. Kisha yanaisha, ndipo utapata kibali. Na uombe hivyo ndani ya siku 3. Kwa nikaanza kuomba, nikapangilia muda wangu ili masaa 6 yatimie kuanzia asubuhi mpaka 12. Nikapata kibali nilichokuwa nakitaka. Nikapata. Maombi niliyokuambia ya kuvunja ile habari ya autooa hiyo. Nikapewa nifanye nini ili ivunjike. Amen. Nikaambiwa kila asubuhi ukiamka omba mpaka saa 3 asubuhi. Yaani ukiamka, yaani ukiomba omba mpaka 3, maana yake 12 mpaka 3. Omba bila kuacha. Omba ya masaa 3, omba masaa 3, omba. Omba masaa 3, omba. Mengine utakuwa unaomba, lakini haya masaa 3 usiache. Nikaa naomba vile ikafunguka. Haleluya. Manangu ni moja. Utakuwa na bidii kwenye kile ambacho unataka ukipate ama ukifanye, lakini kila kitu hakipatikani kama ulichokipata cha jana. Haleluya. Kama uliomba ili upate mtaji, sivyo ambavyo utaomba ili upate mtoto, kwa sababu kila kitu kina hatima yake pale. Uko na mimi hapa? Haleluya. Jinsi ambavyo ulimpata mtoto wa kwanza sivyo ambavyo atakuja mtoto wa pili. Hawezi kufanana. Kila kitu kina njia yake. Amen. Elia aliyekuwa madamu kama sisi aliomba kwa bidii, akafunga mvua, lakini hakuanzia pale kuomba kwa bidii. Alikuwaga naomba sana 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 huko nyuma, akawa na mwendelezo wa moto wa matamko yanayozaa ili mambo yatokee. Haleluya. Sasa wewe kama usiporekebisha hapo na usipojua hii bidii niwekeje hapa, vitu vingi vitakuwa unaomba unaviacha vinaondoka, unaomba unaviacha vinaondoka, havitimii. Havitimii. Amen. Haleluya. Nani hajaolewa hapa? Hujaolewa. Na mkono. Haujaolewa. Amina. Unaona wewe ambao hujaolewa. Nani kaolewa? Umeolewa? Ehe. Sasa unaona mama, simama, simama. Wakati unataka kuolewa uliomba sana? Ukuomba vilikujaga tu. Umeona eh? Mama Apostle simama. Naambia ulipataje ndoa? Ilikuwa ni mapambano. Yaani mpaka ukipata unachokitaka ni kupambana. Mama amesema hakuomba, vilikuja. Yule hakupata bure. Unafikiri alipata hivi hivi? Nilikuwa nimefunga funga huko na ikafunga funga kule. Kwa mpaka tukutane hivi. Ilikuwa ni maombi. Unaomba mpaka unasema ah. Umeelewa eh? Na kuna mwingine hapa alikuwa anaomba kawaida. Kwa sasa hatuwezi kufanana kwenye kupata. Na ndivyo hata unavyovitaka vyote haviwezi kuja kwako kama vya kwanza. Kila kitu kina mbinu zake ili ukifanye nini? Ukipate. Ulivyosoma mwaka wa kwanza, mambo uliyofanya mwaka wa kwanza si ambayo utayafanya mwaka wa pili. Haleluya. Si umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri sana. Hata huduma zetu hizi hizi hapa. Nilivyoanza 2020 na mpaka leo sivyo ambavyo niko kiroho. Yaani kama leo mimi nimeshuka chini ya 2020 nilivyoanza, inabidi nifunge kanisa, fanya nini? Nirudi kwetu nilime ndizi. Kwa sababu kila kitu kinapatikana kwa level ambayo inatakiwa iwe juu. Kwa kila unavyosogea mbele, unavyotaka kufanya mambo, weka bidii kuliko jana. Haleluya. Kwa hapa hawajapata ndoa zao kwa kufanana. Kila mmoja akapambana kuliko kawaida. Aya, alipata bila kuomba. Muulize sasa hivi, haombi. Anailinda kwa maombi. Alikipata bila, yani kaingia. Sasa hivi anakilinda kwa tan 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 tan. Anaomba kweli. Na kuna wengine ambao tulipata kwa maombi.
Na tunalinda kwa maombi kuliko tulivyopata, kwa sababu ni bidii inahitajika. Usipoweka mkazo, usipong'ang'ana kuvumilia na bidii pale, kitakachokuja ni kupoteza kila kitu. Tukae, tunapoteza kila kitu. Haleluya! Uko na mimi? Uko na mimi? Haviwezi kutokea, haviwezi kutokea mpaka ufanye jambo. Mathayo 11:12. Mathayo 11:12. Mathayo 11:12. Asema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu hauteka. Nao wenye nguvu hauteka. Huyo ufalme wa mbinguni mpaka ufunguke kwa ajili yako. You need power. Power. Sema power. Unahitaji power iwe ndani yako, ufanye vitu ambavyo vinatikisa kila mara, uogopeke. Ni bidii inahitajika. Haleluya. Haleluya. Kuna siku moja niliendaga sehemu tuenda kuombea kiwanja. Sasa tumefika, kabla ya kufika mapigano yakaanza rohoni. Huu unasikia kichwa kama kuna mtu anavuta kichwa, unasikia kama mguu unataka kuchomoka, unasikia kama kiuno kinakatika. Kwa sababu kiwanja kilikuwa kina magano, kina matambiko, kina uchawi wa kila aina, lakini cha kushangaza kile kiwanja ndo makutano ya wachawi. Sasa tumepelekwa watumishi pale kwenda kukikomboa. Sio rahisi kukikomboa. Haleluya. Hivi unafikiri tungekikomboaje kama huku nyuma hatujatoka na bidii ya kuomba? Tungekomboaje kama huku tumetoka ni watu wa kulala? Ukiingia nyumbani umechoka saa 4 kitandani mpaka asubuhi, unamtaka Mungu? Eti kitanda hicho unamtaka Mungu? Haonekani. Mungu astahili haipo. Mungu anayeonekana ni huyu. Ili nilale mimi natakiwa nihesabu angalau nimechelewa, nihesabu masaa ya 3 ya kulala kwangu, yaliyosalia yote nimpe Mungu. Ributa katatata. Baba, niko mbele zako, niko ni hayo masaa ni yangu na Mungu. Alafu masaa 3 ni ya kulala, kuangalia rohoni kuna nini pia, niote ndoto, nione za ushindi, kama kuna vita nipambane. Amen. Niamka asubuhi, ambie Mungu asante na kushukuru, nimeamka salama. Niamka salama, asante. Naiteka hii siku ya leo, nateka mapambazuko yangu, naiteka asubuhi yangu, naiweka mikononi mwako, naweka adui mbali na maisha yangu, mbali na njia yangu, mbali na hatua zangu. Napotoka damu yako inifunike. Na kwenda natembea mpaka nafika kazini, shaomba hata mara 3. Maana hata kiti cha dada lazima kiombee. Sikulala pale. Kuna mtu alikuwa anatambika. Watifa asubuhi wamemwaga maji ya wafu kwenye gari. Na mimi naingia pale, kumbe ndo tunapigwa kabisa mikono na miguu. Unatoka pale unashangaa kila ukiota uko mwenge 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 goba goba goba. Haujai kuwa konda. Wewe haujai kuwa konda, kumbe ulipoingia katu nyota yako ikabaki ndani ya gari. Haukuomba. Tunamiliki tuna vitu lakini vinamilikiwa na watu wenye giza ndani yao. Nao tunawashinda kwa sababu ya power. Tuna nguvu za Mungu. Tunauteka ufalme wa mbinguni sababu tuna nguvu, tuna mamlaka, tuna ushindi kila wakati. Kwa nini Mungu asikuhudumie? Kwa nini Mungu asikuone? Kwa nini Mungu asizungumze? Kwa nini Mungu asifanye? Kwa sababu kila wakati uko naye. Nikifika tu kazini, ambie Mungu asante. Baba, nimefika ndani ya malango na anga. Nateka anga hili, nateka mamlaka ya hapa, nateka hii eneo, nateka malango. Kama kuna vitu vimelazwa kwenye malango mimi na vikanyaga, nitavishinda kwa jina la Yesu. Navaa usika kukanyaga. Takanyaga hata kama weka vitu gani, havitonipata. Why? Na moto unatembea. Naingia kile kiti mimi nilikiacha jana, nimekiacha. Yamkini kuna watu wamekuja wanataka kununua kwenye kazi yangu, wakaweka dawa. Akikaa asionekane tena, asipate kibali kwa watu, akataliwe, afukuzwe kwenye kazi. Unashangaa unaingia tu pale ulivyokaa tu pa, kila kitu kinaharibika. Lakini nilitoka nasema, sikiliza, hii kiti imeandikwa na pajua hapo shetani ni hapa yamkini. Na mimi nasema kila kama kuna lango la uovu la kwa maisha yangu nalitengua na kutakasa kiti, nakaa na nitakaa kwenye kiti. Unifanye chochote. Unashangaa kila siku, huyu jamaa mgumu huyu. Sio mgumu.
Nina bidii. So bidii tu, nina nguvu za Mungu. So nguvu za Mungu, nina consistency. So yani nina kila kitu, nimekamilika. Nimeota leo nimevaa komba la Yesu, sikiliza, umekamilika sasa. Hey, nimeota ndoto leo, nimevaa gauni limechanika huku. Wewe kuna kitu unapwaya. Apostle, nimeota, nimeota ndara zangu nilikuwa natembea ghafla eti sina ndara, natembea miguu peku. Yesu, ghafla imetokea wapi? Ulitakiwa nimetembea nikaona nabadilishwa viatu, napewa viatu vipya. Yes, manake wewe kuna kitu umefanya, una masaa 3 kila siku ya kupambana. Hauna kulala. Ndio maana unavaa viatu kila siku, leo ona vipya vipya vinaanza kuja na mwilini unavaa. Uko na mimi hapa? Haleluya. Mungu atafuti kwa sababu ya mtu mtumishi akuwekee mkono. Mungu hapatikani hivyo, anapatikana yu ndani yako, uko ndani. Timba, weka kisima cha kuna chota nguvu ya maombi kila wakati unywe. Kila wakati unywe, kila wakati unywe. Alafu utashangaa Mungu anapatikana. Yaani Mungu yuko mara kila mara. Ukisema Mungu we, hey, yaani anapatikana. Haleluya. Ukishamaliza pale saa 7 unaomba chakula, mbie nakamata maanga ya chakula yote ya eneo hili. Kama kuna uovu ambao umepanda juu yangu ndani ya anga hili, lisinipate, liwapate wao. Watakuja kwa njia moja, warudi kwa njia 7, hawatonipata. Tutakula vya kufisha, sitokufa, nitaishi. Na kwenda popote, weka chakula nila hapo. Mungu ambia wewe mwanangu, hapana, hiki sasa hata kama umeomba usile. Wewe mwako umeomba umesikia, utaondoka utakaa. Mwanangu leo usile chakula chochote, hapa kuna shida. Na mimi nasema okay, sili leo. Why? Nilikuwa naomba Mungu akasema na mimi. Natoka kule narudi kazini. Mara ngapi naomba hiyo? Hata 10 zinafika kwa siku. Kwa siku inafika 10. Namshukuru Mungu enda dada anambia sasa kama natoka posta na naishi Goba. Nitatoka posta nimefunga, najua kabisa hapa kama kuna magari ya Goba, nitafunga macho mpaka Goba. Niko nimefunga macho popo popo sikata. Sasa nyie mkiwa kwenye daladala. Mkiwa kwenye daladala. Ai! Madadala yale kwenda Kunduchi haya. Kiapanda haya. Upande madara kwenda Manzese haya. Pita Manzese hapa. Ama kwenda Mbagala haya. Stori za ajabu ajabu. Funga macho. Funga macho, omba, jikabidhi kwa Mungu muda wote. Unatoka pale unasema haleluya. Unafika nyumbani we ni moto sio kawaida. Hata kama unaangalia tamthilia haudaiwi. Haudaiwi. Unaangalia Kombolela, unaiangalia Kombolela unaimaliza, unakwenda sijui na nini nyingine unaongeza, unakwenda mpaka leo unaongeza, unaongeza zote, unaongeza, haudaiwi. Lakini sasa kwa sababu ulikuwa na Mungu, Mungu akikutaka anakuambia mwanangu stop, njoo kwangu. Why? Kwa sababu unasikia. Haleluya. Kuna muda ulishakuwa unaangalia Kombolela ukasikia sauti akwambia njoo uombe. Ulishawahi kusikia? Wakati uko na raha ya Kombolela, kuna wale mama kama mama anaongea kweli, mama yule anaongea kweli. Yaani uache kuacha, yaani lazima uendelee kumwangalia. Alafu ndio mle Mungu anakuambia toka kwenye Kombolela njoo. Huwezi. Unaishi ni mawazo. Leo nilihisi kama ni mawazo, nikaacha tu ni mawazo. Ghafla ushangali jambo linatokea. Hujazoea kwa sababu hauna muda wa kukaa. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu umevipoteza kwa sababu hautaki. Na ufalme wa mbinguni ili ufunguke inahitaji power ndani yako. Unajua hapa tulipo wewe unapaona tu katika nafasi ya mwili. Unapaona tu, lakini kikawaida ukipanua ema ya ulimwengu wa roho, hapa juu kuna kama mwamba, ni mwamba mkubwa sana, ulimwengu wa roho. Mungu akikupa neema ya kupaja kuona hapa juu, huko juu kuna mwamba. Ule mwamba maombi yako yanatakiwa yapite, yapasule mwamba, yapite kwenye mwamba, yafike kule. Mara ya mwisho kupasua mwamba huu ni lini? Ndio maana tunaombaga lakini vitu havitokei kwa sababu nguvu ya kupasua mwamba haipo. Likipatikana shida, ukishaambiwa wewe naona unakufa, ya mama, mama, hey. Ya nakwambia mpaka mamako atasikia maombi. Nakataa kufa, nakataa kufa, wafe wao, wafe wao, wafe wao, wafe wao. Utaua. Haleluya. Cha mwisho, uaminifu.
Mshaomba maombi ya kuua sana, mshaua wachawi wengi sana, hawezi kufa. Ni namna gani ulikuwa? Kama ulikuwa ni mwanamaombi unatunzaga moto sana, utasema leo nakuua na anakufa. Amen. Utasema nakulani. Ndio maana watu wengine wakisema laana sio kwa sababu ni analaani tu, ni kwa sababu ni mtu ambaye ana nguvu ndani yake ya kutamka vitu vikatokea. Amen. Kama anaweza nikamwambia pokea moto, alafu mtu akaanguka chini, siwezi nikakwambia nakulaani na ukalanika. Ipo, wewe nichezee uone. Haleluya. Wewe cheza tu kidogo, alafu ngambie kama ukitoboa. Yaani utoboi ndugu yangu. Utoboi na utoboi, na nakwambia kabisa hata ukienda kwa mganga utoboi. Utoboi mpaka urudi pale pale. Ambie sasa Bwana usitengeneze. Why? Kwa sababu kuna power inatoka kila wakati. Twende kwenye uaminifu. Uaminifu, tabia njema. Kuwa na tabia inayokubalika ambayo inafanya mtu aelewe na akupe nafasi, ama Mungu akuelewe na akupe nafasi, then uketi pale. Uaminifu. Amen. Unapewa dhamana ya kusimamia jambo ama ya kufanya jambo kwa sababu umeaminika. Mungu anakuita kuwa mtumishi wake kwa sababu amekuamini, utawavusha watu wake, sio utawafilisi. Amen. Haleluya. Mungu anakupa familia, mke na watoto kwa sababu amekuamini utawatunza, sio utawapeleka michepuko wale, utapoteza nafasi. Mungu anakupa biashara kwa sababu amekuamini. Kupitia biashara ile kuna watu watafurahia, watafanikiwa, sio utakula peke yako. Usipofanya vile atakudondosha. Umesikia mnataka biashara eh? Mwe na mtazamo huo kwamba napobarikiwa sibarikiwi mimi peke yangu. Kuna kitu Mungu amekitazama natakiwa kukikamilisha ili Mungu atende kwangu pia kila wakati. Haleluya. Usipokuwa mwaminifu kwenye jambo lolote, Mungu hawezi kukubariki. Mungu anakupa 100,000, unasikia nguvu ya kutoa 10,000 fungu la 10. Amen. Lakini anakupa 1,000,000, unasikia uzito kutoa 100,000 fungu la 10. Si ndivyo mnafanyaga eh? Na mko hapa na najua. Haleluya. Mungu angekuwa anaturuhusu tufanye kwamba tuingie kwenye mishahara yetu tujue kuna shilingi ngapi, lakini uchawi huo tunaachaga tu. Amen. Kuna kitu nakikosa kukifanya ambacho kinakutunza kama mtu mwaminifu ili Mungu afanye zaidi. Kinakosekana. Amen. Haleluya. Siku moja Mungu alinibariki chakula. Alivyonibariki chakula, anibariki chakula mara tatu. Ingia kwanza, ingia pili, ingia tatu. Sasa kata amenibariki, sauti kaniambia unatakiwa umpe mtu fulani chakula na umpe kiwango hiki. Sasa nikawaza kiwango ambacho naambiwa nimpe ni kikubwa kuliko nitakachobaki nacho. Mungu anataka nini hapa? Nikaanza kumwazia Mungu anachofanya nini? Kwa nini Mungu amenipa hii kitu? Kilichofanya Ibrahimu abarikiwe ni Isaka kukubali kutoa sadaka. Ile ni uaminifu. Amen. Haleluya. Uko unanielewa? Naamini unaandika vizuri. Utasoma huko baadaye utasikiliza vizuri vizuri. Utaelewa zaidi. Nikachukua kile kiwango nilichopewa na Mungu nikakipeleka. Nikamwambia Bwana, tubarikiwe pamoja. Yule mtu akaniambia, da Dennis, kama kuna kitu napitia kipindi hiki Ni umasikini ambao sijawahi kuona umetokea wapi. Akanambia, mimi hapo unavyoniona familia yangu hii, ana watoto wawili na mke. Jana tumelalia tu uji, uji peke yake. Tumeamka sasa hivi unakuja hapa hatujapata chochote na hatuna chochote na kila sehemu ni giza. Amen. Mke wake kumbe alikuwa ameomba maombi. Aambia Mungu, mbona nilikuahidi kukutumikia? Na Mungu kaniahidi chakula hakitoisha kwangu, mbona leo napitia haya? Amen. Alafu Mungu alipotazama kwake akaona Dennis kapata vyakula pale. Akasema huyu haya, huyu ndio aenda wapi chakula pale. Na mimi nilipochukua nikasema basi sawa. Mungu akanambia sasa usiondoke tu, washike mikono waombe. Nikawaombea pale. Nilipoombea nikatoka nikaenda. Kama saa 10 jioni ile baba akanipigia simu akasema, I say, unajua umekuja na baraka leo. Yaani umenibariki chakula lakini ulivyotoka yani sijai Mungu si nimpe nini. Anaongea analia, mwanaume mpaka analia machozi. Unajua sio kazi ndogo mwanaume kulia. Analia. Akasema mimi nilifukuzwa kazi, nilimefukuzwa kazi from nowhere. Ulivyotoka tu. Nashangaa. Napigiwa simu kwamba nirudi kazini kesho. Akasema Mungu amekutuma. Nikasema hapana, mimi hapa ngoja nikwambie kitu kimoja. Licha Mungu kunituma ama kuto kunituma, vyovyote vile ambavyo imetokea, lakini tu ni kwamba usiache kuomba wewe. Mungu anasikia maombi ya kila mtu, hata kama hakujibu leo atakujibu tu. Amen. Yule mwanamke alichokifanya, akapata kapesa kidogo, akasema hapana, natakiwa nitoe sadaka kwa huyo mtumishi, sio kazi ndogo hii. Akanichukua akaleta kapesa kazuri tu. Alipokaleta akakapanda pale, nikakaona, nikakaombea. Na mimi najiandaa kukaweka wapi? Mfuko, tunawekaga huku.